Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na wasalimu katika siku ya leo. Basi ni siku nzuri pia kuendelea na mwendelezo wa vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kuanza kunifuatilia, basi uendelee kunifuatilia. Ukiwa na ndugu yako, basi shauri afuatilie channel hii, dada yako, rafiki yako, jamaa yako, na pia unaweza ukashare katika grupu lolote unaruhusiwa, kwenye sehemu yoyote unaweza ukashare kwa lengo la faida. Nacholeta hapa ni faida, na nataka ukazitumie, ukaje ukalete majibu ka comment hapa, dokta, ninakufundisha kitu gani? Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, the King of Medicine in Tanzania. Nimefanya kazi kwa muda mrefu nikiwafundisheni baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo wewe huvijui, lakini mimi nakuwa nakufundisheni na nikiwa ninaleta masomo kila siku. Unaweza ukanipata katika WhatsApp na katika Imo. Kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp na inapatikana na Imo pia. Ni zaidi ya miaka 10 years ninakufundisha masomo hapa, sio mchezo, na ni faida kweli kweli, na ni neema kubwa sana kuweza kujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii nakufundisha udi hii, nenda kaitumie kuchoma katika sehemu yako ya business. Nenda kaitumie kuogea katika maji yako. Nenda kaitumie kudekia katika biashara yako. Changanya na chumvi, dekia katika business yako, kuua ubaya, kutoa mikosi, kutoa nuksi. Tumia kuogea. Unachukua hii, unaponda ponda, tia katika maji yako, ogea. Utakuja kunishukuru. Na pia katika masuala ya machimbo, tumia udi hii kuoshea katika shimo lako na ubani na dawa moja inaitwa kasela, tumia, utakuja kunipa majibu. Na pia nakupa na hii mvuto katika mvuto wa mwili wako, changanya katika mafuta yako, jipakie, ogea katika maji, tumia maji ya uvuguvugu kutumia udi na choma katika business yako, basi utaona mambo yakienda vizuri. Na ni nzuri kuita viumbe unavyozichoma kwa mida kuanzia saa 6 katika manuizi. Nitakufundisha namna ya kufanya kutumia viumbe katika masuala mbalimbali. Wewe endelea kunifuatilia. Na pia nikimaliza hapo sitakuwa mchoyo, nakupa mshumaa mweupe huu. Pendelea katika siku ya Monday, Jumatatu, andika shida zako hapa, washa, kaa, tazama mshumaa wako kwa muda wa dakika 30. Weka manuizi yako unavyotaka. Utakuja kunishukuru kila siku. Washa mshumaa huu. Siku ya Jumanne, washa mshumaa huu Jumanne, andika shida zako, andika kero zako, uwashe unachotaka, alafu kaa utazame kwa muda wa dakika 30. Kipindi hicho ukiimagine na ukiendelea kutazama siku ya Jumanne. Tunamaliza hiyo ndugu yangu, hiyo ni Jumanne. Tunakuja siku ya Jumatano, utatafuta chungwa jano utatumia. Tukimaliza hiyo siku ya Ijumaa, tumia huu. Siku ya Alhamisi, sio Ijumaa, Alhamisi tumia huu. Andika shida zako, fanya maombi katika masuala ya utajiri, masuala ya kutajirika, masuala ya kupata pesa, andika shida zako. Tumia mshumaa huu kuwasha kwa muda wa dakika 30. Tukimaliza siku ya Jumamosi, kwa sababu unaweza ukatumia mweusi kuchomea masuala yako, kuandika shida zako, tumia black ambao ni mweusi, andika shida zako, tumia kuombea mambo yako. Siku ya Jumapili, siku ya juma ngapi? Jumapili, tumia huu, andika mambo yako, andika masuala ya pesa, andika masuala ya utajiri, andika masuala unayotaka kwa ajili ya kuimagine unataka kitu gani kiweze kufanikiwa. I say, mishumaa ni hatari. Mishumaa ina nguvu kubwa sana katika masuala mengi ya hatari. Ndugu zangu, hivi vitu havina mchezo, hivi vitu havibahatishi. Na nitazidi kukupa dua za kusoma au maneno ya kusoma ili utake kuniamini kwamba dokta ananifundisha kwa moyo mmoja, ili uende ukafanikishe, ili ukirudi hapo useme dokta, nakupa vocha, nakupa MB, haya nakupa customer kwa kutumia elimu na kufundisha leo. Nimeeleza mwanzo. Haya, Jumatatu andika jina lako, unaitwa nani, unafanya biashara zako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni nyumbani kwako. Ukishamaliza kuandika, ndugu yangu nisikilize kwa makini. Ukishamaliza kuandika unavyotaka, basi utakaa chini. Kama kuna ndani taa, zima taa, au kama ni usiku au ni asubuhi, umeamka asubuhi mapema, anza kusoma nyuzi, rasi, mini, sare, sasi, nyuzi, rasi, mini, sare, sasi, nyuzi, rasi, mini, sare, sasi. Soma mara 100, weka nia yako Nataka nipate pesa, nataka mafanikio, nataka nipate kazi, nataka nipate mchumba, nataka hivi. Soma mara 500 kwa hiyo siku. Kesho yake amka na mwekundu, soma tena. Fanya nilivyokuelekeza. Fanya wiki moja, utaleta majibu hapo. Comment kama nakudanganya inshallah. Utakuja unishukuru. Nifuatilie, gonga kengele hapo na subscribe, endelea kunifuatilia katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali inshallah.